Ya neno lako Mfalme, ni asanti kwa sababu umeinuliwa zaidi ya mambo yote. Ni asanti na ni asanti na ni asanti na ni asanti kwa sababu wewe ni Mungu, na kando na wewe hakuna siku kutapatikana mwingine aliye juu kuliko wewe. Maandiko inasema ya kwamba majina yote makubwa tena inaonekana ikiwa ya maana na tena inaonekana ikiwa ya dhamana. Maandiko inasema itaondoka, tena itakunjwa, tena itaondolewa, lakini kuna jina moja papo ni yako Bwana Yesu, itaishi milele, itaishi milele, itaishi kisasi baada ya kisasi, itaishi generation baada ya generation. Tumeona majina makubwa ikiweza kunenwa, tumeona majina makubwa ikiweza kunenwa, lakini kuna jina moja papo inayenenwa katika maisha ya mwanadamu nayo inabadilika. Bwana, twakuomba hiyo majina yote Bwana wa mbinguni haina faida. Tuomba jina lako Mfalme ikainuliwa juu ya generation zetu kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu, kwa neno lako. Karibu Yesu, tuongoze tutakaposikia neno lako wote ukawapa ufahamu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tunasoma kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wake ni verse number 12. Luke 5 verse number 12.
Kitabu cha Luka 5 mstari wa 12. Ikawa siku moja Yesu alipokuwa katika mji fulani, mtu mmoja mwenye ukoma mwilini mzima akamjia. Alipomuona Yesu, alianguka chini mpaka uso wake ukagusa ardhi na kumsihi akisema, "Bwana, ukitaka waweza kunitakasa."
Asante. Nataka kuongelea kuhusu nguvu na mamlaka ya Kristo Yesu. Maandiko inasema vizuri, Yesu alipokuwa akitembea, ambao ni Bwana Yesu alipokuwa akitembea, ambao ako hai na ambao anaishi. Yesu alipokuwa akitembea alikutana na mtu mwenye ukoma mwili mzima, si mwili nusu, si mwili nusu, sababu si kidole, si mguu, bali maandiko inasema kwamba Yesu alipokuwa akitembea alikutana na mtu mwenye ugonjwa wa ukoma mwili mzima. Na huyu mtu alipomuona Yesu, maandiko inasema akaanguka chini mpaka uso wake ukauza ardhi. Alinyenyekea mpaka uso wake ukalala ndani ya mchanga. Alinyenyekea kwa sababu alielewa na akafahamu aliyemuona, aliyeona yeye ndiyo anaweza kufanya mambo yote, na ndiyo ako na uponyaji wake wote, na ndiyo ako na uwezo na mamlaka ya kumuondolea ugonjwa wa ukoma tangia kichwa chake mpaka kidole ya mguu, kuanzia kidole ya mguu mpaka unywele wa kichwa. Maandiko inasema vizuri, huyu mtu aliyekuwa mgonjwa ukoma aliambia Yesu, ukitaka waweza nitakaza. Ukisoma verse number 13 utakuta maandiko inasema ya kwamba Yesu alimwambia sasa takasika, sasa takasika. Naye huyu mtu alikuwa amenyenyekea, alikuwa amelala mpaka chini ya ardhi, alikuwa mpaka amenyenyekea kiasi ambao angekuwa na kitu kingine alikuwa anahitaji. Wakristo tunakosa kuinuliwa sababu hatuwezi nyenyekea ndani ya mafuta, hatuwezi tukanyenyekea ndani ya Kristo Yesu, hatuwezi tukanyenyekea ndani ya madhabahu. Huwa kiburi kimetuinua, huwa kiburi kimetuma tukose kunyenyekea. Unakuta kwamba huyu mtu mwenye ukoma alinyenyekea, bado zile nguvu ziliponyesha. Huyu mtu mwenye ukoma, zile nguvu ziliomponyesha bado angali ziko hai, bado angali zinafungua, bado angali zinaponyesha, bado angali zinainua, bado angali ziko na mamlaka, na bado angali hizo nguvu ziko hapa ziponyeshe HIV, ziko hapa ziponyeshe uganga, ziko hapa ziondoe kansa, ziko hapa ziondoe watu wasioongea. Bado hizo nguvu zaweza Zikafungua mtu mdomo, ziko na uwezo wa kufungua kiziwi, ziko na uwezo wa kufungua bubu, ziko na uwezo wa kufungua mtu asiyenena akaweza kunena, sababu maandiko inasema huyu mtu alikuwa mgonjwa wenye ukoma katika mwili mzima, lakini alipomuona Yesu akaanguka chini kifundifundi, akanyenyekea mpaka chini ya ardhi. Yani alipiga magoti akaona haijatosha, akaomba akiwa amenyamaza akaona haijatosha, akaweza kulala chini akaona haijatosha. Maandiko inasema vizuri, mpaka uso wake ukaguza ardhi, mpaka uso wake ukaguza matope, mpaka uso wake ukaguza mahali paliyekuwa na vumbi. Wewe unaenda kanisani na kiburi, hauwezi ukapiga magoti, hauwezi ukanyenyekea ndani ya mti wa mafuta wa Mungu, hauwezi ukanyenyekea katika wachungaji, hauwezi ukanyenyekea ndani ya madhabahu. Unaenda kujiangalia vile umevaa, unaenda kuangalia wewe ulisuka nywele ya pesa ngapi, unaenda kuangalia umevaa nguo ya matirio ya pesa ngapi, badala upige magoti umulilie huyu Bwana kama jinsi huyu mtu alikuwa na ugonjwa wa ukoma aliyemulilia Yesu bila kukumbuka yeye ni wa level gani. Siku hizi makanisa munaenda na level, wewe uko na level gani? Wewe sijui utaitwa Mrs. nani, wewe sijui unaitwa Mr. nani, wewe sijui unaitwa aje. Yaani hiyo kiburi ndio imemaliza makanisa. Maandiko inasema vizuri, huyu mtu mwenye ugonjwa wa ukoma hakutaka kujua cheo yake, hakutaka kujua mamlaka yake, hakutaka kujua yeye anaitwa nani, bali maandiko inasema ya kwamba alipomuona Yesu wa Nazareti, alipomuona Yesu aliye hai, alipomuona Yesu wa Nazareti, maandiko inasema alijaribu kusimama, akasikia sina nguvu ya kusimama. Alitambua mwenye amemuona ni yule amuonaye, na mwenye amemuona ni yule aliye na uponyaji, na mwenye amemuona ni yule anaweza kutakasa. Akamwambia, ukitaka waweza ukanitakasa. Ukitaka waweza ukanitakasa. Hakuna vile Mungu aweza akakutakasa, aweza akakutakasa ukiwa na kiburi. Hakuna vile Mungu aweza akakutakasa ukiwa na kujiona. Hakuna vile Mungu aweza akakuinua ukiwa umejiinua. Lazima ushuke chini zaidi. Huyu mtu alipoanguka chini zaidi, akapiga magoti mpaka chini ya ardhi, na Yesu akamuinua. Ukisoma verse number 13, maandiko inasema ya kwamba na Yesu akamwambia, na sasa takasika. Naye akatakasika, na mwili wake mzima ukapokea uponyaji. Wewe umekuwa na malaria, wewe umekuwa na HIV, wewe umekuwa na ugonjwa wa kansa, wewe umekuwa na mgonjwa wa kupiga roho, wewe umekuwa na magonjwa mbalimbali inayokusumbua, na kutangazia asubuhi ya leo, kunaye Bwana, kunaye Mungu, kunayo jina moja, kunayo jina moja, kunayo jina moja ya Kristo Yesu iliyo na uwezo na mamlaka, iliyo na uwezo na mamlaka ya kuweza kukuponyesha yale magonjwa ulio nayo. Kuna jina moja iliyo na uwezo wa kukufungua kifungo ya umaskini, ya kukufungua kifungo ya magonjwa, ya kukufungua kifungo cha uchawi, ya kukufungua vifungo za ulevi, ya kukufungua kifungo ya kutokuoa na kutokuolewa. Kuna hizo nguvu angali bado ziko mbinguni, bado hizo nguvu ziko ndani ya wachungaji, bado ziko ndani ya madhabahu. Jukumu lako wewe mshirika ni wewe ukanyenyekea, ukanyenyekea, ukanyenyekea ndani ya madhabahu, naye Bwana Yesu akaweza kukutakasa. Bwana, ni asante kwa neno lako, sababu umesema ulitakasa huyu mtu mwenye ugonjwa muda wa miaka 10, mwenye ugonjwa Katika miaka mingi mwili wake wote mzima. Maandiko inasema kitabu cha Luka 5 mstari wake ni verse namba 12 mpaka verse namba 13 kwamba ulimtakasa. Bado angali hizo nguvu ziko na uwezo wa kutakasa, ziko na uwezo wa uponyaji, ziko na uwezo wa kuondoa mtu. Hizo ni nguvu zinainua, hizo ni nguvu zinakuta mtu ndani ya mafumbini, zinamuinua juu. Mtu aliyekuwa ameanza kudhanikiwa kuzikwa anafufuka tena. Hizo ni nguvu ziko na uwezo wa kuondoa kansa ndani ya mwili wa mtu, wa kuondoa HIV ndani ya mwili wa mtu, ya kuondoa magonjwa zote ndani ya mwili wa mtu. Hizo ni nguvu ambapo tumeziona ndani ya kanisa God Manifesto Power Ministry ikitenda kazi, ikifufua wale ambao wamekufa kiroho, ikifufua ambao wamekufa kiroho. Zaidi ya mambo yote hizo nguvu Bwana, ikiombea watu wasioongea wakanena kwa ajili ya utukufu wako, watu wasiyesikia wakasikia, watu wasiyetembea wakatembea. Baba, tumekuona ukitenda miujiza. Baba, tumekuona ukitenda. Baba, tumekuona ukinena. Baba, tumeona hizo nguvu zako ndani ya maisha yetu, ndani ya jamii zetu, ndani ya uzao wetu, ndani ya sita zetu Bwana. Walipoandikiwa kaburi, wewe ulisema watakufa Baba, ukaongezea masiku ya amani. Yesu, tumekuona ukitenda mema. Yehova, tunakuinua. Bwana Yesu, tunakuinua. Jehova, tunakuinua. You are mighty, tunakuinua. Wewe uliyepasua bahari, wana wa Israeli wakapita mahali pakavu. Wewe uliyepasua Yesu, wale watu ambao wako na ukoma walikuwa wanatengwa na kila mtu, lakini wewe uliponyesha. Huyu mtu alipopiga magoti, maandiko inasema vizuri, akalala chini kifundifundi, akakunenea akiwa amelala chini, hakuweza kulala tena, hakuweza kukuongelesha kama amesimama. Alilala chini ya ardhi, naye akaomba Bwana, akwambia ukitaka Yesu waweza ukanitakasa, ukitaka Bwana waweza ukanitakasa. Maandiko inasema vizuri, nawe ukamwambia verse namba 13, sasa takasika, naye ukoma ile yake ikaweza kupona. Tunakuinua, you are mighty Jehova, tunakuinua Jehova, tunakuinua Jehova, tunakuinua ndani ya mifupa zetu, ndani ya mawazo zetu. Yesu kainuliwa Rabi, katika jina la Yesu. Baba, twakupenda Yesu, twakuinua. Utakaposikia neno hili Bwana, ukampa ufahamu wa kiungu, ukampa kuelewa, ukampa kufahamu katika jina la Yesu, ukampa kufahamu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ni asante kwa neno lako, sababu umetosha. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu tuombe na kuamini. Amen and amen. Mungu awabariki na watende mema. Asante.